Kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru ni kwa ajili Bwana imekupendeza tena nikaweze kurudi ndani ya madhabahu haya ili Bwana nikapate kunena na watu wako na kuendelea kuwasimamisha kwa ajili Bwana wanapoingia kutafuta uso wako wakaone ushindi ndani ya madhabahu haya. Tazama Bwana, ni wakati wa neno lako. Neno lako ni chakula cha roho zetu. Bwana Yesu, bariki neno hili ili ikawe ni mbegu njema tunapoelekea kufunga mwaka, ikawe ni neno ambalo Bwana watatamanisha nalo mwaka. Wasaidie Bwana, fungua masikio yao ya kiroho, nami nitumie kama chombo chako. Roho zile upinga neno huleta usingizi wakati tunapoendelea na neno, si sehemu Bwana ya sermon hii. Jehova Baba, nimeomba kwa imani na ni katika jina la Yesu tumeomba sote tukiamini, amen. Tukaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kumshukuru Mungu kwa mara nyingine kwa kunipatia nafasi kuweza kuja mahali hapa. Sikujua kama nilipokuwa nimetoka hapa nilikuwa ni kama napelekwa katika nyika, kama mchungaji vile anavyoenda kutafuta kondoo, lakini nimemwona Mungu katika mambo hayo yote. Ameniinua, ameendelea kusimama nami, amenipigania pamoja na familia yangu. Nimemwona Mungu na naendelea kumshukuru kwa nafasi hii ambayo amenijalia nikaweze kuwa nanyi ili nikaweze kuwatia moyo na kuwasimamisha ili mkaendelee na kazi ya Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ni wageni, mimi ndio mchungaji, tuko na mchungaji, niko na wachungaji ndani ya kanisa hili. By the way, kazi ya Mungu na moto wa Mungu usizimike katika madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu ambao tumeingia, naona mmeona rangi yetu ya madhabahu imebadilika. Tulikuwa kwa ordinary time, kipindi ambacho tulikuwa nacho cha liturgical color ya season ya green. Sasa hiyo tumetamatisha kwa wakati huu mpaka wakati mwingine. Tumeanza kipindi cha Majilio ama Advent. Kipindi hichi huwa kinakuwa ni kipindi cha wakati wa kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapokaa hii leo ni tarehe 1 Disemba, napenda kumshukuru Mungu. Katika Jumapili hii ya kwanza ya Majilio huwa ni wiki ya kutupatia tumaini. Na hapo kwa tumaini huwa tunapewa mshumaa wa unabii. Yaani mshumaa ukiwa unawaka, moto wa Mungu hauzimiki ndani yako. Licha ya zile challenges ambazo unazipitia, unakuta unapo light that candle katika nyumba yako, hata katika madhabahu haya, unaona nuru inang'aa. Hata kama kulikuwa na giza limekuzunguka, unakuta hiyo inaenda inafika mwisho. Tena Jumapili ya kwanza Majilio inaashiria mwanzo wa kipindi cha mwanzo wa kujiweka tayari, kuwa macho, kugeuka kutoka kwa njia zetu za dhambi na kutoa muda zaidi kwa Mungu ili kusubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Disemba 1 the year 2024. We have some 4 weeks more. So every Sunday, hata kama tutahubiriwa neno, nimetuma kwa platform yetu ya pulpit, nitaiweka kwa platform yetu ya watu wote, ili ukiwa kwako nyumbani utakuwa ni nini inaendelea, Majilio ni nini, kuna maelezo hapo mpaka tumalize pale Disemba tarehe 22, tukianza kusubiri Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale tuliokuwa nayo mwaka wote, mengine ni machukizo, mengine hayampendezi, kuna guideline hapo katika hiyo nino ya kwanza hiyo nimesoma, kuna masomo hapo mtakuwa mnajisomea. Tenga hata kama ni nusu saa. Asubuhi unaweza kuchukua half an hour ya kwenda kama ni Zaburi, kama ni somo moja. Jioni before you go to sleep, kaa na familia yako, Soma kama uko peke yangu kama mimi, na mimi pia nitajisomea nikiwa pale. Hii tumepewa mwelekeo kutoka kwa ofisi yetu ya Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu katika neno letu lile la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari ule wa 9, tunaona Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Pan Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yake nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu akatoka kwake mahali hapo aliposema naye. Verse 14. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye. Nguzo ya mawe akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama familia ACK kwa Punda tuna madhabahu yetu hapa. Mungu alitupatia nguzo tukasimamisha. Ilipokuwa imefika 2022 tukaanzisha nguzo mahali hapa, na tumekuwa tukija tukiomba, tukileta zaka zetu, tukileta baraka zetu na maombi yetu mahali hapa. Na ni mambo mengi Mungu ametutendea. Mimi nimekuwa ordained mahali hapa as a full priest. Ni baraka hizo. Nimekaa tena mwaka mmoja na nusu. Bwana akasema tena nitakuvukisha mpaka. Ni haya madhabahu. Na mimi nilipokuja niliyaheshimu, kama vile tunavyoambiwa Yakobo ama Israeli. Mungu alipombadilisha jina lake na ikawa ni a new covenant katika maisha yake, alichukua zaka zake akazimimina juu ya madhabahu, akamimina na mafuta. Mara nyingine huwa mnaniona ninatumia mafuta kwa sababu inavunja nira ile ya ukawaida, inaleta utukufu, inaleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kule Tanzania, every Sunday huwa na ikifika jioni tukimaliza na keti naangalia kwa Punda kumefanya nini, ile huwa nawekewa pale. Nikaanza kuona tangia nimeenda grafu imepanda, ilikuwa inapanda inapanda mpaka imeshuka. Tumefika katika ninio ya upande wa utoaji. I'm teaching about giving. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ili tuweze kuelewa, nitatembea na hii story ya Yakobo ili mjue ya kwamba watangulizi wetu walikuwa wanafanya, wanachukua, wanamimina. Wewe kama Mkristo wa ACK kwa Punda unamimina nini katika madhabahu haya? Bwana akiita, tunaona aliposema na yeye hapa, tulikuja tukafanya survey na Reverend Mwangulu na kikundi kingine cha wainjilisti, tukazunguka tukazunguka, mwisho tukakaa kwa ule mti pale, na hapo hapo ndio hiyo ishara ya ule mti pale, tukapata madhabahu hapa. Tukawa tunasema tamanio letu kule tumeonyeshwa ni kuzuri, lakini kuna makaburi, kuna bahari, kuna mlima, tutakuwa tunaweza, watu wetu wakikuja wataenda namna gani? Tukasimama hapa tukazunguka tukaomba kama mara tatu mara nne tukifanya pastoral. That was 2020, 2021. I was part of the survey group ya hapa. Mpaka wakati mwingine Mwangulu anatembea mbio, na mwishowe kweli wakati wa Bwana ulipokubalika tukamimina nguzo zetu hapa, na tuna madhabahu na tumeyatengeneza, tumeyapanda, lakini madhabahu hayaneni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatumimini zaka zetu kama vile Yakobo alivyokuwa amemimina. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 inatuambiaje? Malaki 3 Mstari wa 8 inasema nini? Je, kuanzia mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniambia mimi, lakini nyinyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaniwa kwa laana, maana mmeniambia mimi, naam taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutushwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anataka tumletee, na anasema mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Haya, ikiwa mikono yetu imekunjika. Last Sunday nilikuwa hapa nikasema mimi nachukua gofira, nachukua baraka za mwisho na kuombea watoto na sadaka. Wale walikuwa wamejipanga kwa program nikawaambia waendelee, kwa sababu nilikuwa najua leo nitasimama. Nilikuja nikasimama hapa nibariki mtu wa fungu la 10. Sikuona hata wa kushileta shilingi 20 ile, amepata 200 na ametoa 20. Hiyo ikapita bugulu ikarudishwa pale. Nikamwambia Bwana nakushukuru. Bwana ninakushukuru. Hawa watu wamekosa mafundisho ya neno. Kwa hivyo ninajua for the last 3 months hamukufundishwa about giving. That's why tumelegea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukilegea tunaambiwa Bwana hata kemea ile roho ya mharibu. Umepata shilingi 20,000, 2000 ni ya Mungu, clean. Mimi sahii sina mshahara, lakini nikipata kile nimepata, kwa sababu niko pale kwa ile madhabahu, wachungaji wakitoka tunakuanga wa kwanza, na mimi ninaenda na ile kidogo nimepata, hata kama ni shilingi 200 ninaweka. Tumepewa special envelopes na tunaambiwa kwa sababu sisi ni wanafunzi, hata tukipata 50 ile ya Tanzania unaweka, lakini mimi nilikataa, ni kama sumu, sitoi, haitaninenea, haitasimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wa members, tutoke pale mahali nilikokuwa nimekuja hapa nikawakuta. Naonaga watu watatu wanne hapa ndio wanatoa fungu la 10. I monitor from there. Na anajuanga ni nani ametoa, ni nani hajatoa. Hapa madhabahuni tuko na wengine hawatoi. Tunaanza ukavu hapa katika madhabahu. Nataka Mama Joyce you observe, you are a vicar's warden. Every month sote tunafanya kazi hapa madhabahuni. Kuanzia kwa mchungaji yule anayenishikilia asimame na bahasha yake, aombewe kama vile ninavyoombewa na wachungaji wenzake. Mary atoe bahasha ya fungu la 10. Sote kuna a few of us we are faithful, lakini kuna wengine hata nikiangalia siku ya Jumapili nikienda through video yenu naona fulani hakutoa fulani. Kuanzia January tumeanza mpaka tumefika leo ni Disemba, tunapoenda kuanza mwezi wa kufunga mwaka, hicho kifungo kitutoke. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukapate kumwona Mungu. Tutabarikiwaje? Magonjwa yanakuchapa kwa nyumba yako because of the 10%. Ukavu na jangwa umejaa kwa nyumba yako kwa sababu hatutoi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema hata kama sijakaa na nyinyi mpaka nikikuja niwapepete pepete kidogo ili mtoke mahali pale mliko naso. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu. Mpaka napigiwa na wachungaji. Mnajua wanaangaliaga nini? Wananiuliza, "We mchungaji, Reverend Gloria, how are you?" Naambia I'm fine. Kwani tukuulize, ulipoenda kwa punda ulienda na sadaka zako? Mnaona hayo maneno mimi najibu nini?
Na mimi siko kanisani, niko na watu wale wanaoniwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hakuna mtu yoyote aliye maskini hapa kwa Punda. Kula tunakula, tunakunywa, hatuleti, tunakuja vile tulivyo. Utabakia hivyo kama humtolei Mungu kulingana ni Malaki amesema hapa, the last book of the Old Testament. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika Second Corinthians, na anataka mkue watu wazuri tukiwa tunafundisha, twende katika kwanza Zaburi, mwe mnaandika hayo, ndiposa tukitoka msiseme neno limepita. Neno halijapita, neno ni letu sote. Unaandika, ukifika kwa nyumba unaenda unasema Mungu alikuwa ananena na mimi namna gani. Tukienda katika Zaburi ya 50 verse 14 inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki Mungu umwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Question mark ukiangalia hapo. Kwa sababu haushukuru, haumletei Mungu sadaka ya hiari, haumletei Mungu sadaka kama tulivyoambiwa Yakobo alivyokuwa amefanya. Hii nimeunganisha tu ili tujue umuhimu wa kumtolea Mungu. Unapomwita Mungu katika teso lako, ile sadaka inanena mema, inafungulisha. Ikiwa ulikuwa shetani anataka kukuaibisha, Mungu anakumbuka alimkunjulia mkono wake. Na tunaambiwa ukiwa unatoa, huu mwingine usijue ni nini unapelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wapendwa, ikiwa tutaenda na pesa ile tulikuwa tunaenda nayo, tuanze kumtolea Mungu ili tukaweze kumshinda shetani na hila zake zote. Hivi Mama Joyce akipigiwa na Baba Askofu anampa jibu gani? Hata niliogopa siku ya Jumapili nikasema, he, Joyce leo ataitwa na baba leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana every day anaangalia wale ambao hawajatoa, tunaulizwa what is happening to your church? Ni kisima gani hicho kimekuwa kikavu hicho? Kwani haugusi mioyo ya watu? Hivi nawauliza, tangia tuanze kanisa tumekuwa tukifundisha topics about giving. Hivi hawa wachungaji wanaosimama hapa hawagusi mioyo yenu? Mnapoguswa na neno mnakuwa wakarimu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nasi hapa katika 2 Corinthians chapter 9 verse 6 and 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Anasema hivi: lakini mnasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hapendi yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu uwezo wa kujaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kama ilivyoandikwa. Unasikia maneno ya kutotoa? Anayepanda haba kwa nyumba umepika mapochopocho, tukiangalia pale tunahesabu, hata kama hakuna umepata ile robo sukari. Bwana ndiye anayetujalia haya. Wakati mwingine tunapitishwa katika kipindi cha ukiwa ili tukajue kwamba vitu vyote ni vya Bwana na vyote vinatoka kwa Mungu na vyote tunamregeshea yeye. Wapendwa, ni wakati wa kutoka mahali tulipokuwa miaka tulipokuwa tunaanza kanisa hili. Nataka tumuone Mungu katika maisha yetu. Tunapojua siri ya kumtolea, magonjwa, mambo yale mazito mazito yanayotupiga hayatakuwa ni sehemu ya kanisa hili. Development za kanisa hizi litasimama kwa sababu ya ule utoaji. Kanisa Kanisa si la mchungaji, kanisa si la wazee wa kanisa. Kanisa linatuhusu wewe na mimi. Unapowajibika ni kina mama, huna hiyo sadaka, basi lete, hata kama ni mobile. Ukija hapa kuna watoto wengi hawana uji. Ukija na ule unga wa mobile ni pesa ngapi mtongoe? 40. Ulete uje uweke hapa. Tutakuwa tuna introduce kikapu cha kuweka hako kaunga. Tukimaliza tunaipiga auction. Umeleta 40 bob, hiyo 40 bob inafanya nini? Inaleta shilingi 200. Tunanunulia mtoto mmoja hapa. Mtongoi anaweza kuleta pampers mbili, ama Mama Joyce alete pampers mbili. That is 40 bob. Ama pampa moja tuiweke hapa. Tukimaliza tunanunulia mtoto mmoja. Inaleta 100, inaleta 200. Bwana Yesu asifiwe. Niliona Tanzania watu wanampenda Mungu, hata wale unaenda wako Moroto, but ikifika siku ya Jumapili they have something to give to the Lord. Wanampenda Mungu mpaka nikaona hapa hakuna kitu tunafanya, mpaka nikamuuliza Mungu, na sisi kwa madhabahu yetu tutafikia hii standard? Wanatoa siku ya malimbuko, tukisema ni siku ya malimbuko, wanaleta kila kitu mpaka madhabahu yanajaa vitu kwa nyumba ya Bwana, vile ghalani mwa Bwana. Hapa ghala yetu iko na nini? We started a food bank. Juzi Jumapili nilipokuwa hapa, nilipoonekana tu kilio kikaangushwa, watu walikuwa wananingojea. Nikasimama, wababa tulikuwa tunasalimiana wababa pale. Nikamwambia haya, mimi nimetoka shule, mimi niko vile nilivyo. Toa unga fulani wewe, toa marago wewe, toa paketi mbili, toa chumvi hapo. Mwishowe Sara akaniambia kuna kitu kingine kidogo. Hicho kitu tukaongezea. Hicho kilio tukafuta yule mwenzetu machozi. Aliketi pale katikati ya mlango. And that is a bad omen. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nikaingia kwa kanisa. Nikaona upendo wa vile hatuna upendo wa kumtolea Mungu. Nikaona upendo umepotea. Nikiwa pale naangaliaga, naona nyanya Saumu, nyanya yake Saumu amekuja kanisani. Namuona hayuko. Wiki ya mbili huwa na zoom kabisa, naleta karibu mpaka naangalia, naona kichwa cha kila mtu. Nasema hawa napiga tiki wanakuja. Naangalia mwingine amemaliza miezi miwili. Hakuna mtu ameenda kufanya follow up. Katika hiyo nyumba tuko na watoto kama si tano ni sita, na mama hao ni watu saba. Hata mama mmoja, hata baba mmoja, hata kuambia mchungaji hapa kwamba kuna mtu amepotea na familia yake. Nilikuwa nakanyagaga kwa ile nyumba. Nikimaliza wiki mbili, wiki ya tatu niko hapo. Tunaomba tena na keti, saa zingine na keti hapo chini naangalia bahari. Ninaomba. Wakati nilipokuwa sijui Lydia alikuwa ananionyesha, namwambia wale ambao hawakuja. Na nikahakikisha hiyo nyumba when I left on that Sunday, the last Sunday, nilipeana baptism certificate nilizobatiza. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hizo zimeenda na bahari ama zimeenda wapi? Wainjilisti mko, intercessors mko, ni kazi gani mnayofanya? Hatumiminii haya madhabahu kile kinachotakikana. Mchungaji yule amekuja ni mgeni, mnatakikana mumguide. He's a good man. Mkimwonyesha, mwambieni mchungaji wetu alikuwa anafanya hivi, anavaa kile kiatu changu, anatembea, anafika pale. Mnajuana. Sio kufinyana. Siku hizi anafanya sijui nini, sitaki kusikia hiyo habari. Tunataka kanisa letu watu waongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo vile Yakobo alivyokuwa na upendo, tutamimina. Kanisa litajaa, kutakuwa na utele. Tukiwa vile jana niliona wamama walifurahia na wakapewa na Christmas yao kabisa na familia zao. Basi tukiwa na huo upendo hivyo, tunapofunga mwaka, tunapoanza 2025, nikimaliza masomo nitakuja nisimame mahali palipo na usalama, mahali palipo na nafasi. Wapendwa, wacheni tumpende Mungu katika kutoa kwetu.
Katika kusimama kwa zamu. Na hiyo hatuwezi ikiwa hatutembei kwa jumuiya. Nimefanya pastoral kule every Wednesday saa 8 mpaka saa 10. Saa 10 tunaingia kwa jumuiya kama nyinyi mnaingia Saturday hapa. Tunakaa pale jumuiya mpaka watoto wadogo wako kwa roll call. Wanafundishwa, tunaambiwa ni kanisa la kesho. Na pale pale unakuta wana siku yao ya kuingia kanisani, kufanya usafi, kufanya kutengeneza mahali pale. Ikifika ni roll call yao. Hapa tuna jumuiya moja. Tunaweza kujipanga kwa wiki 4. Watu watano watano ama 10 wanakuja wanafanya vile hatuna vaja. Kila Jumapili, kila Jumamosi wanafanya kazi ya Mungu. Hapa hivi vile kuko na kichaka, nimeangalia huku. Kuna yule alikuwa anafanyaga, alikuwa anamwambia fanya huku. Hapa hivi nikiondoka leo nitaweka mtu wa kusupervise. Mchungaji yuko, lakini kuna yule atakuwa ni macho, akikuja tu, hata anaweza kuja weekdays akaangalia kukoje kukoje, ikifika Jumapili dakika 5 anaketi na wazee pale. Anawaambia nimeona hili na hili. Kwa development tulikuwa tumepanga ni hivi na hivi. Vile nilienda nimekuta chuma ziko hapo hapo. Haya, tutakosa kutandikwa. Nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika. Na sisi tunakuja tunasema ni wa SK kwa kule. Tumerudi nyuma. Wapendwa, wacheni tuinue imani yetu juu mchana wa leo, ili tukamwone Mungu akitubariki, Mungu akisimama na sisi katika maisha yetu, tunapomtumikia kwa zaka zetu, tunapomtumikia kwa kujitolea. Kila mtu hapa amepewa karama yake. Hakuna mtu ambaye ni mlemavu katika nyumba ya Bwana. Yule mlemavu hana mikono, anatumia sauti yake kutuimbia na kutuombea. Yule ambaye haoni amepewa shani yake ya kutufanyia. So naomba kila sote, sisi sote, ni mimi na wewe. Hata hawa watoto tuanze kuwafundisha majukumu yao. Wale wamefika 8 to 12 years, tunaweza kuambia Jumamosi, njoni hapa. Wanafagia vile mlasi wanaosha. Tukimaliza mnawaombea. Mnaweza kuwapatia hata ka biskuti, a token of appreciation. Wanachukua moja moja wanaenda. Vile wamefunga, nataka wawe wanakuja kwa mafundisho. Sasa hii ni mwezi wa Disemba, wale hawataenda ushago. Mambo mengi yanaendelea kunasa watoto wetu. Watoto wote kuanzia next Saturday, mchungaji akirudi, ikiwa mchungaji hajarudi, one of the lay leaders akuwe assigned aje akae na watoto na mwalimu mmoja wa Sunday school. Mwagawanye makundi, mwanze kuwafundisha neno, wajue. Kule watoto, mtoto wa miaka 4 anaimba sala ya Bwana yote, amri 10, imani. Mpaka nikasema what are we doing to our children? Wengine wanatoka ni wadogo sana wa miaka 4, unasikia vile wanaimba. Tena bila mwalimu, mmoja kamoja kanasimama hapo, kana conduct na wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuchangamkeni. Mungu alinipeleka pale ili nipate knowledge ya pale. Tumefundishwa mpaka jinsi ya kuingia kwa Waislamu. Tukiwa kama tuna Muislamu hapa tunaenda. Tena tukafundishwa zile salamu, akikwambia wewe mimi si mmoja wenu, kuna vile namjibu. Nikimjibu na Kiislamu hata rudi kunipatia jibu la pili. Hizo ni baraka. Bwana atusaidie. Napotafakari maneno haya, msione kama nimewakemea. Nyinyi ni watu wangu, Mungu alinipatia. Ni kundi Mungu alilonipatia. Sitaacha nyumba ya Bwana iharibike. Nataka tumuone sote. Anapokuja kutunyakua, tunyakuliwe sote, ili tukakaa, maana alienda kutuandalia makao. Na pengine umekuwa unauliza why me? Is kwa sababu umerudi nyuma unasema ni hivyo hivyo. Bwana anataka uinuke. Arise and shine for the Lord by giving, by availing yourself in the house of the Lord. Na unapofanya hivyo, tutamwona Mungu, tutabarikiwa. Tunapokuwa tunaelekea kufunga mwaka, Mungu wa mbinguni akaweze kuwa nanyi, akawatendee mema. On Tuesday nitarudi shule, nitaenda mpaka tarehe 21, God willingly. Christmas nitakuwa na nyinyi na New Year nitakuwa na nyinyi.
Alafu ikifika tarehe 3 tena nirudi shuleni, niende for 3 months to break kidogo kama wiki 2, nikuje hivyo tukielekea kumalizia. Bwana akaweze kuwa nanyi na akawatende mema. Yale ambayo hamkuweza kuyafikia, leo ni tarehe 1. Claim by giving back to God. Na mwambie Bwana, huu ni wakati wangu. Napoenda kufika the year 2025, Bwana nataka utembee nami katika haki na baraka, na tutaona ushindi katika maisha yetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.